Kabla sijakutajia hata kichwa cha somo, tutakwenda kusoma Efeso 1 mstari wa 3. Na tunaposoma hiyo Efeso 1 mstari wa 3, nitaomba pia tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaweza ukaketi. Haleluya. Niko hapa kuzungumzia vizuizi vya mtembeo wa Mungu. Kizuizi cha kwanza alizungumzia mizaa. Alizungumzia mizaa kama kizuizi namba 1 cha mtembeo wa Mungu katika kanisa. Na mzaa alizungumzia kwamba ni kuchukulia mambo ya kanisa au mambo ya Mungu kuyachukulia poa. Alisema ibada inaanza saa 3, saa 3 ndio unakunywa chai mezani kwako. Akasema ibada inaanza saa 3, saa 3 ndio umemwambia dada wa kazi akuchemshie maji ya kuoga. Ni kuchukulia mizaa ndani ya ibada. Kama wana wa Mungu lazima tutembee katika roho isiyo na mizaa, tukatae mizaa katika mambo ya Mungu. Mama amekwisha kusema mara nyingi sana, akasema kazini kwa mwajiri wa mwilini unawahi nusu saa hata saa moja kabla. Kazini unatakiwa kufika saa 2, lakini wengi wetu saa 1:30 tunakuwa tumeshafika kazini. Unaogopa nini? Kusaini chini ya mstari. Siku hizi kuna electronic, unasaini kwa kidole, lakini pia unaogopa ukisaini baada ya saa 2 utaonekana wewe sio mfanyakazi bora. Haleluya. Lakini nyumbani mwa Bwana hakuna tunakosaini, hakuna kitabu tunachosaini, lakini mtiririko wako wa kuja nyumbani mwa Bwana kuna mahala unarekodiwa, mtu wa Mungu. Unaonekana una nidhamu kabisa na ibada, huna. Na kama hauna nidhamu na mambo ya Mungu, kama hauna nidhamu na ibada, wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Mungu anafanya kazi na watu wenye discipline, watu ambao hawachukulii mambo ya Mungu kwa mazoea. Haleluya. Nitasoma katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Haleluya. Haleluya. Tumefundishwa sana juu ya kutafakari neno sana, lakini nimegundua kwa andiko hili kwamba huwezi kutafakari mpaka umetoka kwenye mizaa. Kutafakari ni kipengele cha pili. Yaani tusijifariji kwamba mimi nitakaa kwenye neno nitalitafakari. Huwezi kuanza kutafakari kama hujaanza kujitenga na mizaa. Lazima ukubali kujitenga na mizaa ili uweze kukaa na kulitafakari neno la Mungu kama linavyopaswa kulitafakari. Anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Hapo ndipo utakapofanikiwa na njia zako zitathibitika. Haleluya. Huwezi kuanza kulitafakari ukiwa katikati ya mizaa. Kuna mizaa mingi, kuna mizaa mingi. Kanisani sidhani kama kuna mizaa, lakini nje katika jamii inayotuzunguka mizaa ni mingi sana. Na mizaa usipoangalia unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini mizaa kwa namna moja ama nyingine inatula wana wa Mungu na kututoa kwenye laini ya Mungu. Haleluya. Yesu alivyoingia hekaluni aliwakuta wabadili fedha, aliwakuta wauza njiwa, aliwakuta wafanya biashara. Yaani wameugeuza nyumba ya baba yake kuwa pango la wanyang'anyi. Hasira ya Mungu iliwaka, akaona kwamba nyumba ya Mungu imeanza kufanyiwa mizaa. Akazipindua zile meza za wabadili fedha na akawafukuza hekaluni. Lakini aliikuta roho ya mizaa imekaa ndani ya kanisa, imelikalia hekalu la Bwana na kuanza kufanya yasiyowapasa. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Apostle Lewis alisema kama kanisa kuna mahala tumeingiza comedians katika kanisa. Tumeacha kutembea na Mungu, tumeingiza comedian katika kanisa. Akasema Akatolea mfano wa kwake, anasema unakuta wimbo wa secular huko umehit na watumishi wa Mungu wanakuja nao kanisani. Anasema mimi nilishawahi kushusha timu ya sifa madhabahuni kwa sababu sitaki kumwabudu Mungu kwa mazoea. Haleluya. Akasema kulikuwa kuna kampeni nchini kwao. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Akasema kulikuwa kuna kampeni nchini kwao, lakini kulikuwa kuna gavana amekuja kanisani. Anasema tunaheshimu watu kwa nafasi walizopewa, lakini siko tayari nyumba ya Bwana ifanyike nyumba ya kufanya kampeni za kisiasa. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Akasema nikamwambia hivi, hapa tunapofanyia ibada tuna kodi. Tukiondoka njoo ukodi ufanye kampeni. Haleluya. Hakuangalia title, hakuogopa, lakini alikuwa na ujasiri wa kusimama kwamba hii ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya ibada. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Lazima tufike mahala nyumba ya ibada iheshimiwe kama nyumba ya ibada. Mchapie Bwana Yesu makofi. Huwezi kupokea neno la Mungu kama hujaandaa kibebeo cha kupokea. Huwezi kulipokea neno la Mungu kama hujaandaa kibebeo cha kupokea. Kibebeo cha kulipokelea neno la Mungu ni moyo wako. Biblia inasema kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali ulimi hutoka kwa Bwana. Lazima unapokuja kwenye ibada hakikisha umeuandaa moyo wako. Yamkini tunaandaa nguo za kuja ibadani. Yamkini tunaandaa nywele na style za kuja nazo ibadani. Lakini mioyo yetu tunamwachia nani atuandalie tunapokuja ibadani? Hakuna muujiza utakaotokea kama ukuandaa moyo wako kupokea kutokea kwenye madhabahu. Madhabahu ya Living Water ni madhabahu ya neno. Lipo linasemwa kwa ujasiri, lakini maandalio ya moyo wako ndiyo yatakayokufanya uondoke na jawabu kutoka katika kila ibada. Usije kwenye ibada kwa mazoea. Ni bora ungelala kama umevaa na kuja kanisani hata hujui unakwenda kufanya nini kwenye ibada. Lazima tuwe na maandalio binafsi ya moyo tunapokwenda ibadani. Haleluya. Na kizuizi cha pili ni mazoea. Mazoea ya neno la Mungu. Kulizoelea neno, kulichukulia poa neno la Mungu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya. Tusikae nyumbani mwa Bwana na neno hatulipi kipaumbele. Lazima tulipe neno la Mungu kipaumbele. Neno la Mungu ndio liwe kila kitu kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linaweza kutushape, linaweza kuondoa visivyofaa hata kama wewe hauvijui, hata kama wewe haujasema. Lakini unapokaa kwenye neno la Mungu kuna namna linatutengeneza na kutufanya kuwa kitu kinachofaa na kitu kilicho bora. Haleluya. Mimi niliyesimama mbele yako nilikuwa nikishika maiki, nina vibrate mpaka maiki itadondoka. Haleluya. Lakini hayo ni mapepo, ni maroho tu. Haleluya. Kwa sababu na vibrate kwa kitu gani? Yaani sijawekewa switch yoyote ya kunifanya ni vibrate, lakini nilikuwa nina uwezo wa kuvibrate hapa mpaka hii mic ikadondoka. Haleluya. Lakini kilichonibadilisha, sijawekewa mkono mtu wa Mungu, niliamua kukaa kwenye neno. Haleluya. Ni neno la Mungu tu ambalo ukilishika kwa uaminifu, ukadumu kwenye neno kwa uaminifu, haliwezi kukuacha kama ulivyokuwa. Haleluya. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu lina nguvu ya kugeuza yale ambayo fedha haiwezi kugeuza, elimu haiwezi kugeuza, ukoo hauwezi kugeuza, lakini neno la Mungu linaweza kuyapindua maisha yako na kuyafanya mabaya kuwa chini na mazuri kuwa juu. Ashangiliwe Jehova kwa ajili ya neno lake. Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Na wale wana wawili wa Eli, Ofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Haleluya. Haleluya. Nawaona watoto wa kuhani Eli walikuwa ni makuhani. Haleluya. Ofni na Finehasi. Biblia hapa kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 inawataja kama makuhani wa Bwana. Haleluya. Lakini walikuwa ni makuhani ambao mambo ya Mungu hawayapi kipaumbele kabisa. Wanafanya mambo yao na wakiwa ni makuhani. Wamebaki na title kwamba ni kuhani. Wamebaki na title kwamba ni mchungaji. Amebaki na title kwamba ni kiongozi wa kanda, lakini maisha yangu yana reflect title nilionayo? Hilo ndio swali la kila mmoja kujiuliza. Yes, nimeokoka, naitwa mwana wa Mungu. Wanaonizunguka wanajua nimeokoka. Wanaonizunguka wana ushuhuda wa wokovu wangu. Baba yetu Apostle Onesmo Ndegi aliwahi kutupa mfano, anasema walikwenda kumtafuta mdada ofisini. Walipokwenda huko akaeleza kuna mdada fulani yuko na hivi hivi na hivi ameokoka. Ofisi nzima ilikuwa mjui kama huyo dada ameokoka, hawakumtambua. Katika kuelezea wakasema au anaweza akawa fulani, alivyoitwa ndiyo yeye. Wakashangaa, huyu naye ameokoka. Sasa tusiishi hayo maisha. Haleluya. Lazima tufanane na huu wokovu. Una thamani sana na una maana sana na una thawabu sana. Lazima tuishi maisha yanayofanana na huu wokovu wetu. Haleluya. Hao watoto wa kuhani Eli, tukienda Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Ile title ya ukuhani kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 ikaitoa kabisa kwamba walikuwa watu wasiofaa kitu, lakini kumbuka ni makuhani. Haleluya. Ni kwa sababu ya tabia hazifanani kuhani. Walikuwa wanafanya mambo yasiyowapasa. Watu wanapeleka dhabihu, watu wanapeleka kondoo, watu wanapeleka ng'ombe zilizochinjwa. Wao wanakuja na uma. Akiona ng'ombe aliyenona anachovya uma, anaondoka nao. Hata watumishi wakiwaambia subirini, subirini, anakuambia sisi hatusubiri chochote, wanachovya. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mambo yasiyowapasa. Haleluya. Wakaitwa ni watu wasiofaa kitu, lakini kumbuka ni makuhani. Haleluya. Mimi na wewe tuna swali la kujiuliza. Watu wa Mungu, tuna swali la kujiuliza. Tunafanana na jinsi ambavyo Mungu anatuita au Mungu ametutambulisha? Tunaweza tukalewa title na tukasahau ushirika wetu na Mungu. Ushirika na Mungu kupitia neno lake ni kitu cha msingi kwa mwamini kuliko nafasi uliopewa. Ushirika wako na Mungu ni kitu cha msingi kuliko title yoyote ambayo umewahi kuwa nayo. Tafuta kuwa na ushirika na neno. Ukiwa na ushirika na neno, una ushirika na Mungu. Haleluya. Haleluya. Utasoma mwenyewe Yohana 14:23. Unakuja ibadani unapojisikia, unakuja ibadani, ibada inaanza saa 1, unaingia saa 2 na huna pressure yoyote, huna wowote. Yaani kama vile umekuja saa 12:30 na umekuja saa 2, mtu wa Mungu. Na ibada unajua inaanza saa 1 kamili. Na mama huwa anasema hivi, saa 1 kamili ndio praise wanapanda, maombi yanaanza 12. Lakini unamwona mtumishi wa Bwana, haleluya, unaingia saa 2 na ameshika pochi yake na anatembea kwa miondoko. Ni saa 2 kamili, mtu wa Mungu. Ibada ilianza saa 1. Huko ni kuzoelea ibada na kulizoelea neno na kuzoelea mambo ya Mungu. Huwezi kuvuka, mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa na appointment na mkuu wa wilaya tu, acha nenda mbali sana huko. Ungekuwa na appointment na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, anakuambia tukutane saa 1 kamili. Nakwambia mtu wa Mungu, wewe huyo huyo saa 12 kamili ingekukuta wa wilaya umekaa kwenye benchi unasubiri. Unaogopa asije foleni ikakuchelewesha, asije akaja akakukuta hujafika. Lakini tuna appointment na Roho Mtakatifu Jumapili na katika ibada tumepangiwa muda. Jumatatu na Alhamis kuna watu wanatokea kazini, kuna watu wanatokea vyuoni, kuna watu wanatokea wapi. Hiyo inaeleweka. Lakini Jumapili unatokea nyumbani kwako.
Unaambiwa ibada ya kwanza inaanza saa 1, mtu wa Mungu, saa 1 inakukuta ndani ya nyumba yako na unakwenda kwenye ibada ya kwanza. Sio sawa. Toka kwenye hayo mazoea, toka kwenye hicho kifungo, kataa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watakatifu wa Bwana. Kuna mtu siku moja alinipigia simu, ilikuwa kama saa 1:20, kulikuwa kuna kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Tulikuwa tuna appointment naye, akanipigia simu kama saa 1:20. Nilikuwa tayari kanisani. Nikamwambia kwamba sikuiona simu yako, nilikuwa kanisani. Akasema, "Hey, saa 1 ushafika kanisani?" Tunasali naye humu humu, lakini anashangaa kwamba saa 1 anashafika kanisani. Ndio muda wa ibada. Yani cha kushangaa ni kitu gani? Huo ndio muda wa ibada. Kwa nini muda wa ibada? Ibada inaanza saa 1, mimi saa 1 niwe nyumbani kwangu. Kama kumetokea foleni na kitu kama hicho, basi saa 1:15 huo umefika, mtu wa Mungu. Sio saa 2 unaingia kwa mikogo, alafu unajiona uko sahihi kabisa. Sio sawa. Haleluya. Tuamue kubadilika kama tunahitaji kuona mtembeo wa Mungu kwenye maisha yetu. Mchapie Bwana makofi. Utasoma mwenyewe Mathayo 13 mstari wa 13. Kizuizi kingine alizungumzia kutokujua muda wako. Haleluya. Kutokujua muda wako. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokujua muda wako. Haleluya. Mungu wetu ni wa majira na nyakati. Kuna nyakati zinatofautiana. Kuna nyakati unaweza ukapita ukaanza kujiuliza mwenyewe maswali. Kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za kicheko, kuna nyakati unashika Biblia unafunua hata uoni. Kuna nyakati tofauti tofauti. Haleluya. Lakini kila mmoja lazima uyajue majira uliopo. Wakati gani nipo na kitu gani ninajifunza kwenye huu wakati niliopo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kila mmoja lazima ujiulize, huu wakati niliopo ni Mungu ananifundisha nini? Na nini anatarajia nijifunze kwenye huu wakati kabla sijaingia huu wakati unaokuja mbele yangu. Usipojifunza huo wakati, madarasa ya Mungu hayana copy and paste kwamba nitamchungulia mwenzangu, nitadesa, nitafanya. Hapana, ni mpaka utakapomuelewa Mungu ndipo atakapoweza kukutoa level moja kukupeleka kwenye level nyingine. Lakini anayevumbua hayo majira ni wewe mwenyewe kupitia neno la Mungu. Haleluya. Unayavumbua majira ya uliopo kwamba haya ni majira sasa na natakiwa nikaze buti nimtafute Mungu. Haya ni majira Mungu anataka kunifundisha suala la uchumi. Haya ni majira Mungu anataka kunitoa kwenye roho ya uchoyo. Haya ni majira Mungu, kuna majira tofauti tofauti watu wa Mungu. Majira yangu sio majira yako. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini Mungu anakupitisha hizo nyakati unazozipitia. Usipomuelewa Mungu, utamlaumu Mungu, utajilaumu, utalaumu watu, utawalaumu watu hawana upendo, hawasaidii, hawako friendly, ni watu ambao wabinafsi, hawaoni kwa mimi napitia kitu fulani. Kawaida ya mwanadamu tunapenda sana kuonewa huruma. Lakini Apostle Lilian Ndegi anasema hivi, huruma ya Yesu msalabani inatutosha. Haleluya. Haleluya. Watu wakija wameguswa na Roho Mtakatifu kuja kuingilia maisha yako, well and good. Lakini usibebe bango yale unayoyapitia. Umeyabeba kwenye mfuko wa plastiki. Yaani unataka kila mmoja ajue kwamba wewe unapitia hiki. Check. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Shangilie Bwana kama unanielewa. Lakini mtumishi wa Mungu Apostle Lewis alitupa mfano wa Danieli. Akasema Danieli katika kuvisoma vitabu ndipo alipogundua Wakati wa uteka umekwisha kupita. Alivigundua akiwa anavisoma vitabu. Akasema nabii wa kwanza ni wewe kukaa kwenye neno. Usikubali unabii wa nje. Hautakuwa na athari hata na maisha yako kama unabii uliotolewa kwenye neno la Mungu haujawahi kuyagusa maisha yako. Kaa kwenye neno, soma neno, tafakari neno, ndipo utakapokuweza kuugundua ule unabii thabiti wa maisha yako na kule Mungu anataka uwe. Tambua wakati wa kibali chako, tambua wakati wa mapito, nini unajifunza. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Nitasoma kwenye Mwanzo. Hii naomba nisome Mwanzo sura ya 8 na mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya. Haya si majira ya nchi tu, hata mwanadamu ana majira. Haleluya, hata mwanadamu ana majira. Sasa majira ya wakati mambo yamekaa shwari sio majira mazuri sana pia kulala. Hayo ndio majira ya kuwekeza, kwa sababu adui aji ila kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye majira kama kuna hali ya ushwari, hayo ndio majira ambayo mtu wa Mungu upaswi kulala. Haleluya, kwa sababu adui hajawahi kutuchekea. Hajawahi kutuchekea. Kazi mpango wake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hajawahi kurest. Kwa hiyo sisi ni nani ametupa hiyo permission ya kurest? Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 4 nimeiweka ya mwisho kwa msingi kwa sababu ni imebeba somo zima la hichi ambacho nakwenda kukisema. Pointi namba 4 ni kuwadharau watu ambao Mungu ameweka mbele yako. Kuwadharau watu ambao Mungu ameweka mbele yako au wabeba maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Mstari wa 6, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakiwa wafuasi wetu na wa Bwana. Uanzi kuwa mfuasi wa Bwana kama hujakuwa mfuasi wa Apostle Ndegi na Lilian Ndegi. Haleluya kanisa, nisikie ameni. Kama mmenielewa naomba nirudie. Huwezi kuwa mfuasi wa Bwana kama hujakuwa mfuasi wa Apostle Lili na Apostle Onesmo Ndegi. Haiwezekani, sio kanuni. Haleluya. Mungu ni Mungu wa kanuni. Siku akiacha kufuata kanuni alizoziweka mwenyewe, anaacha pia kuwa Mungu, na hawezi kuacha kanuni alizoziweka mwenyewe. Unakuwa mfuasi wa Apostle Ndegi na Apostle Lilian Ndegi, ndipo unapofanyika kuwa mfuasi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alisema hivi, the blessing is how you serve them, sio how you work with them, how you serve them. Unawatumikiaje, sio unatumikaje pamoja nao. Sisi, mimi na wewe, tumeitwa tuwatumikie. Apostle Ndegi tunapaswa kumtumikia na Apostle Lilian tunapaswa kuwatumikia pasipo manunguniko, pasipo lawama, pasipo kujiuliza maswali. Tumeitwa kuwatumikia. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa tu anaitwa Bishop Duncan, nafikiri kama sio wa Benin ni Ghana. Baba yake wa kiroho ni alikuwa marehemu Archbishop Benson Idahosa. Huyu mtumishi Duncan alikuwa anatembea kwenye miujiza, kwenye matendo ya miujiza ya ajabu, makubwa na ya ajabu. Mtumishi wa Mungu Archbishop Benson Idahosa akamuita, akamwandikia barua akamuita, akakataa kwenda. Kiburi. Akakataa kwenda. Idahosa akakasirika na hakusema chochote, pamoja na kuwa hakuipenda, hakuifurahia, lakini hakusema chochote. Sasa yale matendo ya miujiza yakaanza kupungua, yakaanza kupungua mpaka yakakata. Akabaki ni mtu kawaida kanisani na ni bishop. Akagundua kosa lake. Mwenyewe alirusha, akasema nikamtafuta baba yangu wa kiroho. Anasema nilipata neema ya kukutana naye, anashuka London Heathrow Airport, nikakutana naye. Anasema nilivyomuona tu nikapiga magoti. Anasema Idahosa akasema, devil leave me and my son alone. Ni neno hilo tu alisema, devil leave me and my son alone. Anasema nikapata breakthrough. Haleluya. Haleluya. Haijalishi unaweza kufanya kwa namna gani, unaweza kutenda kwa namna gani, lakini nafasi ya Apostle Onesmo Ndegi na nafasi ya Apostle Lilian Ndegi kwenye maisha yetu ni ya muhimu sana. Nisikie shangwe na ndelemo na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Akarudia tena akasema, respect your mother. Respect your mother. Akatoa mfano wa binti ambaye nyumbani unaweza ukaambiwa osha vyombo, ukasema mama bwana mimi nimechoka. Anasema lile agizo la mama yako ni agizo la Mungu kupitia kinywa cha mama yako. Anasema mabinti wengi inawezekana saa hizi unashangaa una vifungo uolewi, ni kwa sababu gani? Yamkini ulidharau tu sauti siku moja ya mzazi wako. Mzazi wa mwilini ana nguvu naye kama mzazi wa rohoni. Wamo humu nitakusomea. Wazazi wa mwilini kabisa, lakini wana nguvu. Haijalishi wana mapungufu, wana mapungufu ndio, lakini hayo mapungufu sio kazi yako. Maadamu alikufikisha hapo alipokufikisha, kaa kwenye nafasi yako kama mtoto. Usijue zaidi ya mzazi wako, unajiua. Haleluya. Usijue zaidi ya mzazi wako, usikae juu ya mzazi wako. Muache, nafasi ya mzazi ni ya kwake, atajuana na Mungu wake, lakini wewe kaa kwenye nafasi ya mtoto. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Akatupa mfano wa Sauli. Sauli alipoteza punda wa baba yake Kishi. Punda wa baba yake walipotea, baba yake akamtuma pamoja na mjakazi kwenda kuwatafuta punda. Lakini Biblia inatuambia walitembea nchi na nchi, lakini wao yani kutoka kwa Wafilisti labda kwenda kwa taifa lingine inaitwa nchi. Kwa hiyo walitembea miji na miji na miji na miji kama sita, lakini punda hawakuonekana. Mimi na hakika Bwana aliwaficha wale. Kwa hiyo wao wanawatafuta, Bwana amewaficha. Mpaka wakapatwa na hofu kwamba sasa wataacha kuhofia punda, watatuhofia na sisi tumepotea. Likawajia wazo ambalo na hakika pia lilitoka kwa Bwana, kwamba sasa tukamtafute muonaji wa Israeli atuambie habari za punda. Mungu jamani, mambo ya Mungu, formula za Mungu sio mbili ongeza mbili. Formula za Mungu ni za ajabu. Ndio maana nakwambia hivi, usimzoelee Mungu wala usimkariri Mungu. Siku ukimkariri Mungu umefeli, umepata sifuri yenye masikio. Usimkariri Mungu, ana njia nyingi, ana namna nyingi, lakini neno la wakati huo la kuwafanya Sauli awe mfalme, Mungu aliliachia kwa Samueli. Akasema kesho majira kama haya nitamtuma mtumishi wangu mpake mafuta. Huyu anatafuta punda, huku ufalme unamtafuta yeye. Haleluya, haleluya. Katika kutafuta kwake punda, sasa nikawaza angesema baba, mimi kutafuta punda siendi, tuna waache waende, mimi kutafuta punda siendi, ingekuwaje? Angepishana na hatima yake. Huyu alikuwa ni mzazi wake wa mwilini. Ndio maana nakwambia hivi, instruction za wazazi wako, aidha wameokoka ama hawajaokoka, zishike. Haleluya. Usije tena wewe uliokoka, wazazi hawajaokoka, ukawa ndio machino.
Yaani wewe ndio unataka kuwa instruct, unataka kuwapa maagizo. Hapana, ni wazazi wamekaa kwenye nafasi ya uzazi, watii na mapungufu yao walionayo. Katika kuwatii utapata kumuona Bwana. Haleluya. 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 Yupo mtumishi wa Mungu mmoja anasema yeye alifunga na kuomba babake aokoke. Anasema 3 kavu, 7 kavu, 21, miezi 3. Anasema niliomba babangu aokoke mpaka nikasikia kuchanganyikiwa. Anasema nikamwambia Mungu, ina maana wewe babangu hutaki aokoke? Anasema Mungu aliniambia kitu cha ajabu. Aliniambia hivi, baba yako hataokoka kwa wewe kushika Biblia. Mungu anamwambia baba yako hataokoka kwa wewe kushika Biblia. Anasema maisha yako yakibadilika hapo nyumbani, baba yako ataokoka. Akasema Mungu, hili inawezekana? Akaweka Biblia pembeni, akaanza kuwa mtoto sasa, akaanza kuwa mtoto, anawatii, anawasikiliza, ananyenyekea, anakimbizana. Baba yake akaokoka kirahisi kabisa, kirahisi. Lakini anasema mifungo, nilifunga, mtu wa Mungu anasema nilifunga, baba yangu akuokoka. Lakini alivyoitii principle ya Mungu kwamba nyenyekea, kuwa mtoto, ina maana wakati anamwombea alikaa kwenye nafasi ya mtumishi. Ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu huyu. Alikaa kwenye nafasi ya mimi ni mtumishi, babangu hajaokoka. Ribo sakatala. Ba mtu wa Mungu, haya mambo mengine hayaendi hivyo. Hayaendi hivyo. Principle inabaki pale pale. Huyu ni mzazi wako, usishandalize mbele ya mzazi wako. Haimsaidii wala hajui maana yake. Kuwa mtoto. Ukifika nyumbani fanya shughuli za nyumbani, wasaidie. We si mtoto? Mbona unajua kuliko wazazi wako? Nani kakuweka kwenye hiyo level? Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tukubali kuwa watoto. Mimi na wewe kuna vitu bado tunavihitaji na tunavitafuta kwenye maisha yetu. Haleluya. Sauli alikuwa anatafuta punda wa baba yake, lakini mimi na wewe kuna vitu naamini bado tunavitafuta kwenye maisha yetu. Tukikaa kwenye kuwatumikia watumishi wa Mungu, hivyo vitu vitafunuliwa kwenye maisha yetu kwa wepesi, bila struggle, bila mfungo wa maombi. Hatutavihitaji, lakini tutakapokaa kuwatii, kuwatumikia watumishi ambao Mungu ameweka mbele yetu. Haleluya. Haleluya. Mtu mwingine tutamwangalia Esther. Esther alikuwa amefiwa na wazazi wake, akalelewa na mjomba wake Mordekai. Katika kulelewa na mjomba wake Mordekai, wakajikuta na wenyewe wameingia utumwani. Lakini Esther alikuwa akiyashika maneno ya mjomba wake Mordekai na aliyaona yanakompeleka. Ni maneno yalikuwa yana hatima, kwa sababu mjomba wake Mordekai alikuwa ni mtu mcha Bwana. Haleluya. Ikafika wakati Esther akapata umalkia, lakini alikuwa akifuata pia instruction za mjomba wake mpaka anafika kuupata huo umalkia. Ikatokea sasa Hamani anataka, ameshapeleka barua, ameshagongwa muhuri kwamba Wayahudi wote wauawe. Ndipo Mordekai sasa akatoka, anakaa kwenye mlango la hekalu. Watu wanakuja wanamwambia Esther, mjomba wako kavaa nguo za magunia, yani kama vile mjomba wako anakuzalilisha. Lakini Esther akamuuliza, akamwambia mjomba wake, akasema, ndugu yangu, hata wewe hauko salama. Nikaanza kumtafakari Esther. Malkia ana nafasi kubwa sana. Tanzania hatuongozwi na hizi falme, hatujui mfalme wala malkia, tunavisoma tu kwenye vitabu. Mimi nimeishi Uganda. Uganda ni nchi ambayo kuna kabila mbili bado zinaongozwa na mfalme na malkia. Kuna Watoro na kuna Waganda wanaongozwa na wafalme na malkia. Toro, mfalme alifariki wa Toro, akamwacha mtoto wa miaka 2 wa kiume. Alipofika miaka 4 yule mtoto akapewa ufalme. Miaka 4 akapewa ufalme. Na wale wanafanya kwa kumaanisha, sio kama huyu ni mtoto kama ni sample, hapana, ni mfalme. Kwa hiyo walimu wakaanza kupata shida darasani, hawezi kumfundisha mfalme. Unafundishaje mfalme amekaa hapo ndani? Ni mtoto wa miaka 4, mtu wa Mungu. Kwa hiyo yule mtoto akahamishwa, akapelekwa Uingereza kwenye ufalme.
ili walimu na shule ziweze kuoperate kawaida. Walimu walikuwa hawawezi kuoperate. Unafundishaje mfalme amekaa kule? Mfalme utamchapa? Mfalme utamwambia kwa nini hujafanya homework? Huwezi, yule ni mfalme. Kwa yule mtoto akapelekwa Uingereza, akakaa huko mpaka amemaliza chuo, amerudi Uganda na ameoa. Nachotaka kuonyesha kwamba ufalme na umalkia kwa wale watu ambao bado vina operate katika nchi zao ni kitu chenye nguvu sana. Kwa hiyo Esther alikuwa kwenye nafasi. Angeweza kusema mchukueni mjomba wangu mpelekeni huko ananisumbua. Lakini aliitambua nafasi ya mjomba wake kwenye maisha yake. Alitambua nafasi aliyofika. Kama sio Mordekai nisingekuwa hapa nilipo. Kama sio kwa neno lake nisingeupata huu malkia. Kama sio kwa mifungo yake na maombi nisingefika hapa nilipo. Hivyo na yeye akamwambia mjomba na watu wako nenda mkafunge, nami na wajakazi wangu tutaingia na kufunga na kumlilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna majira yanafika unahitaji kulisikia neno la mtumishi wa Mungu tu liweze kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Jacob aliweza kusema na uzao wake kabla hajafa. Alisema na kizazi chake, aliwakusanya watoto wake. Utasoma mwenyewe Mwanzo 49. Akawakusanya watoto wake akasema nataka niseme juu ya maisha yenu. Hakuna kitu ambacho Yakobo alisema juu ya watoto wake hakikuthibitika. Alivyomsema Rubeni ndivyo ilivyokuwa. Alivyowasema Lawi na Simeoni ndivyo ilivyokuwa. Alivyomsema mtumishi wa Mungu Yuda ndivyo ilivyo mpaka leo. Simba wa kabila la Yuda ndiye tunayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Alikaa kwenye nafasi ya mzazi, alikaa kwenye nafasi ya kuhani. Alikuwa ni baba wa mwilini, lakini alikuwa ni baba wa rohoni wa kabila lote la Israeli. Haleluya. Haleluya. Kuna gharama katika kuwatii na kuna gharama katika kulisikia neno la mtumishi wa Mungu. Sio jepesi. Sio jepesi. Apostle Lewis anasema, alizungumza hivi kwamba wakati wa Penueli yeye alitakiwa awe Stockholm, Sweden. Lakini alimpigia simu baba yake wa kiroho Bishop Bernard Nwaka. Nwaka akamwambia usiende. Hakuuliza swali lingine. Akwenda, akailisha, akasema na ndio maana leo mnaniona niko hapa. Nikaanza kujitafakari mimi. Sweden na Kawe. Haleluya. Yaani hapo ndo hauko rohoni, uko mwilini. Sweden ukaiona ndege hiyo hapo, ukaona airport unashuka, alafu Kawe. Hewe unasema rika sandara, yani unakemea, unamkemea hadi mzazi wako. Lakini huwezi jua. Huwezi jua. Mama huwa anasema maneno mepesi na maneno kama laini, lakini yana hatima mtu wa Mungu. Yamebeba hatima zetu. Haleluya. Maneno yake na sauti yake inayo nguvu inayoivuvia neno hilo ambalo limebebwa na kinywa chake. Hakuna neno hewa. Kila neno lina uvuvio. Haleluya. Hakuna neno hewa. Kila neno lina nguvu nyuma ya hilo neno. Sasa nguvu iliyomo nyuma ya maneno ya Apostle Lilian Ndegi ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya kanisa. Wangapi wanaamini kwamba kinywa cha Apostle Lilian Ndegi ni kinywa kimebeba nguvu ya Mungu? Haleluya. Haleluya. Tunaye mama yetu ambaye ndio mbeba maono wa kanisa la mahali hii local church ya Kawe. Amekuwa akikesha, akiacha mambo yake, akiacha watoto wake, akiacha nyumba yake. Mume wake yuko Mwanza, yuko hapa analitumikia kusudi. Haleluya. Yuko hapa, alitakiwa awe Mwanza, lakini yuko hapa Kawe analitumikia kusudi. Ana kitanda kizuri naamini, ana nyumba nzuri naijua, lakini mara nyingi anakesha kwa ajili ya maisha yetu. Mimi na wewe tunakanyagika na kugeuka upande wa pili bila aibu, bila soni, bila kujiuliza maswali. Na ukiulizwa na mtu anataka kumuona mama, unamwambia nenda kanisani. Mama mara nyingi anakuwepo. Yaani mama mara nyingi anakuwepo kanisani. Wewe nenda tu utamkuta. Hata aibu hatuoni. Hata soni hatuna. Sasa ni majira ya Kumfanya mama akapumzike kwenye kitanda chake na sisi tukeshe kwa ajili ya ufalme na maisha yake. Haleluya. Haleluya. Kama tunataka kuiona kesho yenye utukufu, ni lazima tujipange kwa upya kumtumikia mtumishi ambaye Mungu ameweka mbele yetu. Kama tunataka kuiona kesho yenye utukufu, ni lazima tujipange kwa upya kumtumikia mtumishi ambaye Mungu ameweka mbele yetu. Tuweke mbali kila aina ya visingizio, ndipo tutakapomuona Mungu akifanya maisha yetu na tuki experience mtembeo wa Mungu kwenye maisha yetu. Visingizio ni vingi, ratiba zimebana, mambo ni mengi, nina ndugu, nina familia, ratiba ni ngumu. Tutoe hivyo visingizio. Roho Mtakatifu anaijua hiyo ratiba. Mkabidhi ratiba ya kanisa, mkabidhi Roho Mtakatifu, atatuwezesha. Haleluya. Kuna mtu alinifuata asubuhi akaniambia, kwa nini unatuambia unakwenda kutusuta madhabahuni, unatuambia kitu kigumu? Nikamwambia, mtu wa Mungu, ili neno ningependa mimi, kama ningekuwa napenda mimi singelisema. Nikamwambia mimi ni mwathirika wa kwanza, kwa sababu hakuna mtu aliyokuwa na excuse. Muulize mama kama mimi. Nilikuwa na excuse zote zote na ninajua kuzipanga. Nilikuwa na excuse. Kwa hiyo ninaposema sikuambii wewe, najiambia pia maisha yangu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Excuses zimefika mahala zinatuua watu wa Mungu. Zinatuua. Punguza excuse, punguza visababu. Una visababu, unajua Mungu, unajua, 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 unajua. Yaani unavipamba pamba alafu bila hata soni tunavileta hivyo visababu mpaka mbele ya mtumishi wa Mungu. Tunavileta hivyo visababu. Tuna visababu havina kichwa wala miguu. Mimi nakokaa kule kuna majambazi usiku, sijui nitatokaje. Rerere, mambo ni mengi. Asubuhi naingia kazini, asubuhi ofisini nitasinzia. Makorokoro kibao. Mtu wa Mungu, neema iko juu yako, hautasinzia. Haleluya. Haleluya. Hautasinzia. Wakati naishi Bunju nilikuwa ni kiongozi wa wanawake. Ninakesha hapa, mkesho unaanza saa 4 mpaka saa 9. Ninatoka hapa kanisani saa 9, nikifika Bunju ni saa 10. Nilikuwa nafikia bafuni, naoga, navaa, naenda kazini na sikuwahi kusinzia. Sasa hiyo neema iko wapi leo? Haleluya watakatifu wa Bwana. Hakuna excuse watu wa Mungu, haipo. Mbingu haitaki excuse na imechoka excuse. Inataka watu walionyooka na wako tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Mama akisema njooni kanisani, na hata akija akakaa hapo kwenye kiti akasema Bwana asifiwe watumishi, amen, Mungu awabariki, mnaweza kwenda. Na ukiondoka unaondoka na baraka kuliko aliyelala nyumbani, kwa sababu umelitii neno. Neno ilikuwa njoo kanisani. Haleluya. Haleluya. Sitaki kuambia watu wanyooshe mikono wanaokwendaga seli, sitaki, kwa sababu mtatenda dhambi mkiwa nyumbani mwa Bwana. Sitawaambia. Lakini wewe ni shahidi wa moyo wako. Ni mara ngapi umeenda seli? Ni mara ngapi tangia mwaka umeanza? Ni mara ngapi umeenda seli? Mama amesisitiza seli. Mama azungumza juu ya seli. Akazitoa kwenye ratiba za kawaida seli, akazirudisha seli zote Jumanne ili Jumamosi watu waweze kufanya mambo yao, lakini watu hawaendi seli. Jipangieni muda wenu, mnaweza kukutana, watu hawaendi seli. Kila namna ambayo mtumishi wa Mungu amefanya ili watu waweze kwenda seli, lakini tumemgomea. Tumemgomea. Kama wote maeneo yenu mnafanya kazi, mnachelewa kurudi, fanyeni seli saa 2 mpaka saa 3 usiku. Kwani nyinyi hamjawahi kuchelewa majumbani? Seli tu ndo ya kwanza amchelewesha kurudi nyumbani? Hapana, lazima tukubali kubadilika, kulitii neno kwa gharama. Lakini kuna hivi vitu tunaviona ni vya kawaida. Mama anajua bwana, mama anajua ofisini bwana, mama anaelewa. Watu wa Mungu, kuelewa ni ishu nyingine na kutii ni ishu nyingine. Haleluya. Hakuna cha swala mama anaelewa. Usimlazimishe akuelewe. Mbingu peke yake ikuelewe. Haleluya. Kutii Bila shuruti. Sio mpaka mama akutumie message. Hiyo kazi umepewa na Mungu, mtu wa Mungu. Kuna watu wana vyeti vinaoza. Kwa vyeti gani ulivyo navyo? Leo kuja kumwambia Mungu huwezi kuja kwa sababu ya kazi. Kwa vyeti gani ulivyo navyo? Watu wana PhD hawana kazi. Watu wana masters huko hawana kazi. Mungu amekupa neema, amekupa hako kakazi. Leo unamuinulia mabega, neno la mtumishi unalidespise, hautaki kuja kwa sababu unasema ofisini nitasinzia. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nimetumwa na mbingu kukuambia unajichimbia shimo wewe mwenyewe. Toka hapo, njoo tumtumikie mtumishi wa Mungu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mtu wa mwisho ambaye nataka nikuambie habari zake ni Nuhu pamoja na watoto wake. Nuhu alitengeneza safina, wote hiyo habari tunaifahamu. Safina ikakaa, kaelea kwenye maji, kama maji yakapungua, majani yakaanza kuota, maisha yakaanza kuendelea, kukiwa kuna kizazi cha Nuhu na wanyama. Haleluya, haleluya. Nuhu akarelaksi, sababu Nuhu kawaida yake alikuwa ni mkulima wa zabibu. Ile neema tu ilimjia ya kutengeneza safina. Akarudi kwenye maisha yake, akanywa, akalewa. Haleluya. Mimi nina uhakika Biblia haijaandika yule mtoto Hamu kama angeuona utupu wa baba yake na kurudi kwa machozi kwa ndugu zake, jamani, yani sijui tunafanyaje. Kuona ni kitu kingine, unasema nini baada ya kuona? Sisi ni watumishi wa Mungu, tuna hiyo neema tumepewa kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini ni wanadamu, situondolee wanadamu. Akatoa mfano, akaita vijana watatu, akasema alikuwa mahala akasikia mtu anaita, anasema hata kama umesoma naye lakini Mungu amekwisha kumpaka mafuta, heshimu mafuta ambayo Mungu amempaka. Haleluya, haleluya. Tusiwazoee, ila tumeitwa tuwatumikie. Tumeitwa tuwatumikie. Hatukuitwa kuwakosoa, hatukuitwa kuwalinganisha, hatukuitwa kuwalinganisha. Hata vidole havilingani. Wewe unawalinganisha kama nani? Unawalinganisha kama nani? Ni wewe uliwaita. Lazima tutoke katika hiyo level ili Mungu aweze. Mungu amekuja kusema na kanisa kupitia mtu. Mimi narudia maneno ambayo alifundisha Apostle Lewis.